Kwa sababu ni ubadhirifu mkubwa sana. Anahujumu mali ya serikali na kuna watu wanalipia bili za maji. Iweje yeye achukue jukumu kama hili?
Haya maji unapoyachukua hayapiti kwenye mita.
Sawa.
Anajua hivyo na yeye Anaelewa.
Analielewa hili. Naona piga mstari.
Sasa
Sasa tufanyeje?
Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora linawashikilia mafundi ujenzi zaidi ya 7 kwa ajili ya uchunguzi wa tuhuma za wizi wa maji ya mamlaka kutoka kwa bomba ambalo limeunganishwa kinyume cha sheria katika mtaa wa Miemba, Manispaa ya Tabora, ambapo tuhuma hizo zimeibuka wakati wa zoezi maalum la ukaguzi wa watumiaji wa huduma za mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Tabora TUWASA, ambapo mafundi hao wamekutwa wakitumia maji hayo kwa shughuli za ujenzi wa nyumba ya makazi, yani apartment, huku mmiliki wa eneo hilo akidaiwa kukaidi wito wa mamlaka na kutoa lugha za matusi kwa njia ya simu.
Kwa hatua ya kwanza tumekosa ushirikiano, tumeambulia matusi.
Akizungumza na HabariLEO, mkurugenzi wa huduma kwa wateja kutoka TUWASA Biswalo Bernard amesema kitendo cha mmiliki kukwepa ushirikiano na kudharau mamlaka kimelazimu kushirikisha vyombo vya dola ili kuwezesha hatua za awali za uchunguzi na uzuiaji wa upotevu wa mapato ya serikali.
Baada ya kuwa amekata bomba, ameunganisha linaenda kwenye matumizi ya maji pasipo kupita kwenye mita. Kimsingi ni kinyume cha utaratibu wa uendeshaji wa taratibu za mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira. Na kwa bahati mbaya tumejaribu kumtafuta mteja wetu, hayupo, yuko Songea. Lakini kwa hatua ya kwanza tumekosa ushirikiano, tumeambulia matusi, na imefikia hatua tumelazimika tulipoti kwenye vyombo vya dola, na mafundi waliokuwepo hapa wamechukuliwa kwa ajili ya kusaidia hali iliyojitokeza hapa. Mamlaka ya maji iko kazini, inatembea, inashirikisha wananchi kutoa taarifa kwa matumizi yasiyokuwa sahihi ya maji. Mteja wetu anajenga apartment, angemaliza huu ujenzi wake kwa matumizi haya ya maji, mamlaka ingekuwa katika sehemu gani? Lakini sio tu hilo, hadi sasa hivi anatumia kujenga maji ambayo hayapiti kwenye mita. Na ukienda kuangalia kule kuna tenki ambalo lina cubic mita 4 ameshalijaza, na ujenzi umeanza lini hatujui. Kwa hiyo kimsingi ni matumizi yasiyokuwa ya kisheria.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Miemba George Masele ameungana na TUWASA kulaani vikali tukio hilo, ambapo amekiri kushuhudia tukio hilo na akisisitiza kuwa wizi wa maji ni sana uhujumu wa uchumi na unarudisha nyuma maendeleo ya jamii, huku akizitaka mamlaka husika kuhakikisha watu wote wanaojihusisha na ubadhirifu wa huduma za maji wanachukuliwa hatua za mfano ili kuzuia tabia hiyo.
Nimekuja mpaka mbele ya site hapa, kweli nimeona maji yanavuja, wamepindisha, wamekata maji yanaingia kwenye mita, wakapindisha kupitia maji mkondo mwingine. Lakini cha msingi nataka kuongea kwamba hii hali sio nzuri. Watu wanaiba maji ya serikali, kuna watu wanalipia bili zao. Unaona? Haijalishi kwa nini mtu anafanya kitu kitendo kama hiki hapa. Ila kwa sababu vyombo vya sheria vimeshakuja hapa, naomba wachukue mkondo kwa mtu anafanya kitendo kama hiki, kwa sababu ni ubadhirifu mkubwa sana. Anahujumu mali ya serikali na kuna watu wanalipia bili za maji. Iweje yeye achukue jukumu kama hili?
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Tabora, mimi ni Michael Samuel George na hii ni Daily News Digital, lakini pale Instagram tukifahamika kama HabariLeo_TZ. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike.